Lakini pia na wale wanafunzi wanaokuwa wanabaki. Ndugu wa shule na washiriki, wito wangu kwenu pamoja na wazazi, leo hii tunafanya mahafali haya, wazazi wamejitokeza na wazazi wamefanya uitikio wao na wamefanya wajibu wao kuhakikisha nyinyi mnafikia kidato cha nne, kwa maana form 4 na tarehe 1 mwezi wa 11 mfanye mtihani. Wito wangu kwenu, ili zawadi jitokeze ili kuweza kuwapeleka katika kidato cha tano na kuendelea katika masomo mengine. Lakini ikiwa mnamaliza shule, kwa maana tarehe 1 nyinyi hamwendi kwa ajili ya kumaliza kuendelea na masomo, ila mnamaliza masomo faulu vizuri. Imani ya mwalimu ameniambia wako wanafunzi wengi wazuri, lakini katika maandalizi walioandaa, kama mwanafunzi mwenyewe hakuweza kujitambua, hakuwezi kuwa na matokeo yaliyokuwa mazuri. Ndugu wa shule na ndugu wazazi, liko jambo mliweza kutuambia. Jambo la kwanza, tumeelezwa changamoto za madarasa, tumeelezwa changamoto za nyumba za walimu, zimeelezwa changamoto za upungufu wa watumishi kwa maana ya idara ya afya. Lakini sisi kama halmashauri, kwa bajeti ya mwaka huu tumeweza kutenga milioni 50 Lugoba, lakini tunajua zipo changamoto ambazo zinahusiana na upungufu wa madarasa na upungufu wa nyumba za walimu. Kipaumbele katika nyumba za wananchi. Lakini wahakikishie bajeti ya mwaka huu unayekuja, kwa maana 16, 17, 18, tutazingatia jambo hilo, na kipaumbele cha Lugoba tutakachokuwa tunatenga ni madarasa kwa ajili ya kidato cha 5 na 6, kwa kuwa kuna upungufu mkubwa sana. Nitahakikishia mimi na madiwani wenzangu tutatenga bajeti hiyo kuhakikisha tunajenga madarasa hayo. Lakini jambo la pili, baada ya serikali kugawa mgao unaonekana ambao watumishi baada ya kuingia katika ajira, ili tupate angalau daktari mhudumu mmoja wapo ambao akuja kusaidia katika shule yetu ya sekondari, kwani idadi ya wanafunzi 1380 na ni sawasawa na kijiji kizima. Sasa hivi imezungumzwa swala la kuhusiana na wenzetu walemavu kuwapa kipaumbele. Nimeenda nimeona mashine walizokuwa wanatumia pale. Tangu mimi pamoja na madiwani wenzangu kwa maana ya halmashauri yetu ya Chalinze, tutatenga katika wote shule za msingi na sekondari tumetenga shilingi milioni 14. Lakini hatukuwa katika lengo, lakini tumeona umuhimu wa swala la walemavu. Lakini sasa kwa sababu nimeona kwa vitendo, na mimi kama mwenyekiti nikishirikiana na madiwani wangu na wataalamu wetu, tutahakikisha jambo hili na sisi tutaunga mkono kuona hawa vijana wetu wanapata masomo rafiki kama wenzao wengine wanapokuwa wanapata nafasi zao. Ambaye ameweza pia kuweza kutueleza katika maeneo yetu kuhusiana na namna uendeshaji wa shule yetu. Mmempongeza mzee wetu Subhash Patel. Ni jambo la faraja, kwani mtu anaposaidia ni lazima uweze kumpongeza. Mmempongeza kwamba amewasaidia majengo, amewasaidia swala linalohusiana pamoja na viti. Wito wangu kwa wanafunzi na watu wote ambao wanasoma katika shule za sekondari, Subhash anafanya hivi kwa sababu amesoma katika shule hii. Wanafunzi kule mnakokwenda, mtakapokuwa mmeweza kufanikiwa maeneo yenu, muweze kukumbuka katika shule mlizosoma, muonyeshe mfano kama Subhash Patel ambaye anarudisha fadhila katika shule ambayo yeye ameweza kuisoma. Wako watu wengi wanasoma katika maeneo yao, wanapata na nyadhifa mbalimbali na wanapata uwezo mbalimbali, lakini wanasahau kule walikokuwa wamesoma. Inakuwa ni faraja wewe kama umesoma Lugoba Sekondari au umesoma shule yoyote ambayo wewe unajua kwamba hapo ulipofika una mchango nayo, ukarudisha fadhila hizo katika maeneo yale, itakuwa ni Patel ametujengea mabweni, amekarabati ukumbi, na mkuu wa shule huo ukumbi hata sisi tutakuwa tunakuja kuombaomba ili angalau tufanye vikao na tutatangaza ili iwezekane na hii ikapata mapato ya watu wa kutumia ule ukumbi, ikasaidia mambo mengine ambayo yanaonekana yanakuwa ni magumu. Wanafunzi, pamoja na mambo mazuri ambayo mnayafanya, niweze kutoa wito kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Lugoba na wanafunzi wote wa halmashauri yetu ya Chalinze. Kwa sasa kumeanza kutokea matatizo ya uchomaji wa mabweni katika Shule zetu za sekondari. Tafuta hisani na kuomba misaada, na serikali inatoa fedha kwa ajili ya kusaidia shule hizo, alafu mkawa mnazichoma mabweni au mkachoma madarasa, mkachoma nyumba. Tuacheni. Lakini ni vyema kuwafichua wale wote ambao wanahujumu shule. Kwa mwaka huu imeanza kuungua bweni la pale shule ya sekondari Chalinze, ndani ya mwezi mmoja likaungua tena bwalo la chakula Chalinze, na juzi hapa Moleto wamechoma tena bweni. Sasa tutakapokuwa tunachoma mabweni, maana yake vijana wenzetu au wazazi na serikali katika kuleta jitihada ya kuongeza madarasa, kujenga mabweni, kuongezea, tunarudisha nyuma maendeleo yale, tunaanza upya tena. Na imani yangu nyie mnawezekana mkawa askari wazuri wa kuweza kutambua matatizo hayo, ili mtoe ushirikiano katika serikali, mtoe ushirikiano katika shule, ili tuweze kuwabaini watu ambao wanahujumu miundombinu yetu ya shule. Wanafunzi nayebaki, jifunzeni kutoka kwa wenzenu. Wameanza pamoja na wanamaliza pamoja, na nyinyi msije mkaishia njiani, ili muhakikishe na nyinyi pia mnamaliza masomo yenu. Muwe na nidhamu juu ya walimu, muwe na nidhamu juu ya kamati, lakini pia zikiwepo changamoto mbalimbali, pelekeni taarifa zenu kwa utaratibu, ili kuona utaratibu huo kuisaidia halmashauri yetu na serikali yetu. Mwisho,